Huyu binti anaitwa Amy na ndoto yake kubwa ni kuwa mwanamitindo, lakini shida ni kwamba familia ya Amy ni ya kimaskini sana. Hata ya kuchukua fomu kwa ajili ya umodo, familia hii haiwezi kuafford. Amy akapata idea kichwani ya kuitafuta hiyo ada. Bidada akaenda kucheza kamari na wauni na huku akavua nguo yake ya ndani. Kisha akawaambia hawa wauni endapo wakimshinda basi atavua nguo zote. Hawa jomba wanapenda mambo fulani hivi, hivyo wakamruhusu Amy kucheza nao kamari. Amy akacheza na leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Amy, hivyo bidada akafanikiwa kushinda na kuondoka na kibunda. Amy akaenda kwenye shindano la mitindo, ila huku bidada akafeli, kwani viatu ambavyo alivinunua ni vya kimaskini sana. Hivyo akiwa jukwani, kamba moja ikakatika na Amy akadondoka. Amy akaenda bafuni, huku bidada analia kwani ndoto yake imefeli. Sasa wakati Amy akiwa bafuni analia, mmoja wa wadhamini wa shindano anakuja hapa na kumtuliza Amy. Huyo mjomba anaitwa Dimitro na Dimitro akamwalika Amy leo jioni wakutane kwenye dina. Amy akakubali na kweli kabisa jioni ilipofika Amy akakutana na Dimitro. Dimitro akamtambulisha Amy kwa Mariana. Mariana alipomtazama tu Amy akagundua kuwa Amy ana njaa ya mafanikio. Hivyo akamwambia asiwe na shaka, yeye atamsaidia na atakuwa na mafanikio kama yake. Hapa tunagundua mama yake Mariana anaitwa Dorotha na Dorotha ndiye ambaye anaandaa haya mashindano. Lakini mama huyu anafanya kazi nyingine nje ya mashindano. Mama huyu anawasaidia mabinti kama Amy kuwakutanisha na matajiri wa kiume. In short, anawapiga mnada hawa mabinti.
Mariana akamwahidi Amy atamsaidia. Hapa akamwachia business card yake, kisha yeye akaondoka zake. Dimitro akamwambia Amy waende chumbani. Amy akakubali, lakini wakiwa kwenye lifti, mama yake Amy anakuja na kumchukua Amy. Mariana na mama yake wakamuria kuanza kumshawishi mama yake Amy kuwa hapa hakuna kitu kibaya ambacho kinafanyika, haya ni mashindano tu ya umodo, hivyo amwache Amy na yeye ashiriki. Lakini mama yake Amy hakuelewa kabisa. Yeye akamchukua binti yake na kuondoka naye, na wakiwa kwenye gari wanaelekea nyumbani, mama yake Amy akasinzia. Amy akashuka kwenye gari na kurudi tena kule hotelini. Mariana na mama yake wakampokea vizuri sana Amy. Kisha bidada akapelekwa kwa Dimitro na huku Dimitro akajishindia. Na kuanzia hapa ndipo maisha ya Amy yalipobadilika. Bidada akaizoea biashara tena mapema kabisa. Doroda na yeye anafurahia namna Amy anavyojituma, na mama huyu huwa anachukua 70% kwa kila binti ambaye anamkutanisha na tajiri. Na baada ya miaka kadhaa kupita, Doroda akawa anafurahishwa sana na vitu ambavyo Amy anavifanya, hivyo akapelekwa out huko Monaco. Na baadaye kabisa, wakati yeye na Amy wakiwa wanakula bata, Amy akaona mabinti wakiwa wanaingia kwenye yati na msimamizi wao alikuwepo. Amy baada ya kuona vile, bidada akajua moja kwa moja wale mabinti wanafanya biashara kama yao. Hivyo bidada akatamani sana na yeye aingie mule, na hata akaahidi kabisa kuwa atafanya kila namna ili kuhakikisha anaingia mule. Amy akitaka kitu basi ni lazima akipate. Na jioni ilipofika, Amy akamchukua Mariana na kwenda naye kwenye yati, na huku wakakutana na yule mjomba ambaye aliwaleta wale mabinti. Huyu mwamba anaitwa Sam. Amy na Mariana wakaanza kucheza kamari na huyu mwamba. Bidada anafanya hivi ili tu achukue attention ya mwamba. Na baadaye wakina Amy waliporudi nyumbani, Doroda akaanza kuwafokea kwani wamepoteza hela zake zote. Asubuhi ilipofika, Sam akaja kwa Amy. Mwamba amevutiwa sana na ujasiri wa Amy, hivyo amekuja hapa kumpatia dili. Sam anamwambia Amy hivi karibuni bosi wake wa Kiarabu ataandaa pati, hivyo mjomba ampatia kazi Amy ya kutafuta mabinti 15 na kuwaleta kwenye pati. Amy akalikubali hili dili na bidada akaanza kuandaa timu yake. Hapa akamwajiri hadi mhudumu wa baa. Ila huyo mhudumu wa baa yeye hafahamu anaelekea wapi, na hata boyfriend wake akamsindikiza airport. Mjomba hafahamu mchumba wake anaelekea wapi. Amy yeye hajali hata kidogo, na kichwani mwake anajiambia kila mtu ana thamani. Mabinti hawa wakafika kwenye pati na Prince Atino akawapokea huku akiwa na marafiki zake pamoja na ndugu zake. Na hapa yule mhudumu wa baa ndipo akagundua kitu ambacho amekuja kufanya huku. Huyu binti anaitwa Camila. Camila akaanza kumlalamikia Amy, ila Amy akamtuliza. Bidada anamwambia ni kwa nini aishi umaskini wakati anaweza kupata utajiri. Amy akamshawishi sana Camila na Camila akajaa kwenye mfumo. Mabinti hawa wakatoka nje na Prince Atino akamchagua Camila mbele ya hawa mabinti wengine. Mwamba akaenda kuenjoy na Camila, na Camila aliporudi akaanza kuhadithia marafiki zake kuwa Prince Atino ni mtu mwema sana. Bidada ameshanogewa na hii biashara. Na baada ya pati kuisha, Sam akamlipa Amy. Mjomba amevutiwa sana na namna Amy aliyoshughulikia hii sherehe, hivyo mjomba akamwambia Amy hivi karibuni kutakuwa na pati nyingine, lakini mwamba hamtaki Mariana pamoja na Doroda kwa maana wanamzingua kinyama, hivyo anamtaka Amy aifanye hii shughuli yeye mwenyewe. Amy akakubali, ila bidada akapatiwa sharti, mabinti wote ambao watawaleta basi ziwe sura mpya, mtu yoyote asijirudie hapa.
Amy akakubali na kuanzia hapa Amy akaanza kuhudhuria kwenye matamasha mbalimbali ya fashion ili kuchagua mabinti. Huku Amy akakutana na mtu ambaye ameandaa hili shindano. Huyu mjomba anaitwa Bartek na wawili hao wakapendana kisha wakaanzisha mahusiano. Bartek akamchukua Amy na kumpeleka nyumbani kwao ili akamtambulishe kwa wazazi wake. Ila babake na Bartek alipomwona Amy tu akajua kuwa Amy sio binti mzuri kwa mwanae, hivyo akamkataa. Lakini Bartek hakumwelewa babake. Mjomba tayari ameshazama kwenye penzi la Amy na kuchomoka haiwezekani. Hivyo mwamba akakataa kabisa kuwasikiliza wazazi wake. Mchumba wa Camila ni mwandishi wa habari na mwamba ameshaanza kupata mashaka na biashara ambayo mchumba wake anaifanya. Hivyo mjomba akamfuata Camila na kumsihi achane na biashara hiyo. Ila Camila hakumsikiliza kabisa mchumba wake na hata akamfukuza hapa. Huyo mwamba akaondoka zake, ila mjomba ana huzuni kinyama kwani amempoteza mtu ambaye anampenda. Okay, sawa. Siku inayofuatia Amy akamwambia Mariana pamoja na Doroda kuwa kwenye pati ambayo inafuatia hataenda nao. Doroda baada ya kusikia hivi, mama huyu akamind kinoma na hapa ugomvi ukaibuka kati yao. Amy akamchukua Camila na kuondoka naye, na siku ya pati ilipofika, Amy akawa tayari ameshapata mabinti. Camila yeye ndiye ambaye amejirudia, ila bidada amebadilisha wigi ili asijulikane hapa. Amy akamchukua hadi mhudumu wa ndege ili na yeye aende kwenye pati.
Sam yeye anafurahi kinoma kumwona Amy hapa, na mwamba anamwalika Amy wakapate dina kwa pamoja, lakini kila kitu kiliharibika Bartek alipoingia hapa. Mjomba akajitambulisha kwa Sam kuwa yeye ni mchumba wa Amy. Sam hakupendezwa kabisa na hili, kwani mwamba anampenda Amy. Na baadaye usiku pati ya kwenye yote ikaanza, lakini hii pati ilikuwa na matatizo kibao. Tatizo la kwanza, kuna binti ambaye alidanganya umri wake. Binti huyu hajafikisha miaka 18. Tatizo la pili, kuna binti akamfuaja Amy na akamwambia anataka kwenda nyumbani, kwa maana walimdanganya kazi ambayo anakuja kuifanya. Kumbe amekuja huku kuhudumia matajiri na yeye hataki hilo swala. Tatizo la tatu, Sam akamshtukia Camila. Mjomba akaanza kumind kwa maana alishamwambia mtu yeyote asijirudie na Camila amejirudia. Na tatizo la nne, mabinti hao waliporudi hotelini wakakuta vitu vyao vimeibiwa na kuna mtu ambaye amewaripoti hawa mabinti polisi kwa kuwa hii biashara inakatazwa hapa. Hivyo Amy na wenzake wakatoroka hapa. Camila yaye analalamika kwa Amy kwa maana amepoteza kila kitu hadi pasipoti yake. Bidada anamuomba Amy ampatie nauli ili arudi nyumbani, lakini Amy akamkataa Camila. Camila akabakia hapa huku akiwa na huzuni kubwa sana. Bidada hana namna, hapa akampigia simu Doroda na kumwomba msaada. Doroda akamuunganisha Camila na mteja mwingine, lakini huyu mteja ni mkatili kinyama na fujo ambazo Camila alipatiwa akashindwa kuzihando. Hivyo bidada akatoka hapa huku akiwa na huzuni kinoma. Siku ya pili yake, Amy akagundua kuna binti ambaye anakuwa karibu na hawa matajiri, hivyo akamwonya asifanye hivyo. Na baadaye wakati Amy akiwa na Sam, kuna mjomba akawa amempakata na huyo mwamba anamuuliza Amy ana thamani kiasi gani. Amy akamwambia huyo mwamba hata awe na hela kiasi gani hawezi kumuafford. Huyo mjomba akakasirika na akaanza kumzingua Amy. Sam akampa chupa Amy na Amy akamchapa nayo huyo mwamba. Huyo mjomba akamind kinoma, lakini good luck kwa Amy, Prince akashuka na mjomba akaanza kumlaumu mdogo wake kwa vitu ambavyo anavifanya hapa.
Sam na Amy wakaenda chumbani huku wanapeana orodha. Camila yeye yuko mtaani. Dada anampigia simu Amy ili amsaidie, lakini Amy hapokei simu za Camila kwa maana yuko busy na Sam. Sasa baadaye show ilipoisha, Amy akaona picha ya Camila ndani ya chumba cha Sam, hivyo bidada akajua moja kwa moja ni Sam ambaye aliwaibia kule hotelini. Na pati ilipoisha, Bartek akaja hapa na kumchukua Amy mbele ya Sam. Hilo swala likamuuma sana Sam. Bartek akampeleka sehemu Amy na huku mjomba akamwalisha pete Amy. Sasa wakati haya yote yakiwa yanaendelea, Camila akajirusha kwenye maji. Haya maisha yameshamshinda, hivyo ameona ni bora ajikate moto, ajiepushe nayo au ajiue. Na baada ya miaka kadhaa kupita, maisha ya Amy yanaonekana tayari yameshabadilika. Bidada ana mtoto na huyu mtoto amempa jina Camila. Sasa siku moja Amy aliporudi nyumbani akamkuta Sam akaongea na Bartek. Mwamba anasema amekuja hapa kwa ajili ya kununua farasi kwa maana Bartek anauza farasi. Bartek yeye akaondoka na akamwacha Amy aongee na Sam. Amy anamuuliza Sam amekuja hapa kufanya nini? Sam anasema kuna pati ambayo inatarajiwa kufanyika huko Dubai, hivyo Prince anamtaka Amy. Amy akalikataa hili swala na hata akamfukuza Sam hapa nyumbani kwake. Sam akaondoka zake na baada ya siku kadhaa kupita, Mariana pamoja na Dorotha wanakuja hapa nyumbani kwa Amy kwa maana wameshasikia dili ambalo Sam alimletea Amy, ila Amy amelikataa. Mariana anamwambia Amy alikubali hilo dili na yeye pamoja na mama yake watatafuta hao mabinti na kuwapeleka kwenye pati. Amy akalikataa hili swala, bidada halitaki tena hii biashara. Sam hakupenda kabisa kukataliwa na Amy. Mjomba akatuma video za utupu kwa Bartek ambaye ni mume wa Amy.
Bartek akakasirika kinoma, kisha mjomba akaondoka na mtoto na Amy akabakia na uchungu mkubwa sana. Bidada akalikubali hilo dili la kwenda Dubai ili akapate kibunda, alafu yeye na mtoto wake wahamie huko Canada. Bidada akaungana na kina Mariana, alafu akatafuta mabinti wengine na kwenda kwenye pati huko Dubai. Lakini baada tu ya kufika Dubai, Amy akashangaa kinoma, kwa maana Santino ameshaondoka na sasa Prince ndiye ule mwamba ambaye alimpika na chupa siku ile, na mjomba amemleta hapa makusudi ili alipize kisasi. Amy akajaribu katoroka, ila bidada akakamatwa na kurudishwa kwenye pati, na humu wakafanya vitu vya ajabu sana. Na baada ya pati kuisha, Amy akarudi tena katika mji ambao alikuwa anaishi, huku bidada akakamatwa na mapolisi. Kumbe yule mchumba wa Camila alikuwa anamfuatilia Amy na biashara ambayo anaifanya, na mjomba ameripoti polisi kuwa Amy anawapiga mnada mabinti huko Uarabuni. Dorotha na yeye akakamatwa. Wale mabinti ambao walikuwa wanafanya biashara na Amy na wao wakaletwa hapa ili kuwa kama mashahidi. Hawa mabinti wanasema walikuwa hawajui Amy anawapeleka wapi na bidada aliwaforce kuingia kwenye hii biashara. Amy alipoulizwa kuhusu hili, akasema alikuwa anawasaidia hawa mabinti kuepukana na umaskini. Polisi akamuuliza Amy kama angependa mtoto wake na yeye asaidiwe kwa namna hiyo. Amy hakujibu kitu chochote. Bidada akahukumiwa kwenda jela miaka 14 na mtu pekee ambaye alikuwa anakuja kumwona Amy ni mama yake pekee. Amy anaomba msamaha kwa mama yake kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Mama huyu yeye alishakunjua roho, alishasamehe kwa mtoto wake. Na baada ya miaka michache tu kupita, Amy akaachiliwa huru kutokana na tabia njema ambayo ameionyesha gerezani. Bidada akarudi kwenye duka la mama yake hapa anauza magazeti. Amy ana majuto kinoma noma kutokana na vitu ambavyo alivifanya. Sasa hii ni true story kabisa ambayo inafanyika huko Dubai. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo ni kushukuru sana mdau wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa. Bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zote punde tu tunapoziweka hapa. Na hii ni Bongo Movie Recaps. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, uniambie kuwa umeionaje movie hii. Tukutane tena katika wakati mwingine na asante kwa kuangalia.